Tanzania, kwa majina naitwa Musa Haruni Mwantimwa, ni mtaalamu na mshauri wa tiba lishe, tiba zisizokuwa na kemikali, bidhaa nzuri ambazo zina uwezo wa kutatua changamoto nyingi katika mwili wa binadamu. Leo kampuni ya Bright Future au BF Suma inatuletea bidhaa nyingi ambazo ni bora kwa ajili ya utatuzi wa changamoto za kiafya, na siku ya leo mimi nitajikita zaidi katika bidhaa ambazo zinatatua changamoto ya bawasiri. Bawasiri ni nini? Bawasiri ni ugonjwa au kuvimba kwa mishipa ya damu katika njia ya haja kubwa, na kwa hivyo imepelekea watu wengi kupata changamoto katika swala zima la kupata choo. Wakati fulani inakuwa na maumivu ama haina maumivu, lakini pia wakati mwingine kupata choo kigumu. Hizo ni dalili ya kwamba unaweza kuwa na bawasiri, kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia na kadhalika. Ziko dalili nyingi. Madhara yake ni kwamba inaweza ikaathiri mfumo wa uzazi kwa wanaume na wanawake, lakini pia kwa wanawake wakati mwingine inapelekea hata mimba kuharibika.
Habarini wa Tanzania, kwa majina naitwa Valeriana Zunda, napatikana hapa kwenye banda letu la Bright Future. Mimi ni mtaalamu wa virutubisho lishe. Kiufupi, naomba niwaelezee kuhusu changamoto za uzazi upande wa wanawake. Saizi wanawake tuna changamoto sana ya uzazi, mambo ya vimbe kwenye vizazi, mambo ya mirija kuziba, mambo ya PID, UTI na fungus. Ni magonjwa ambayo wanawake yanatusumbua sana sana sana, na mwisho wa magonjwa haya tunapata kansa za vizazi. Ndio maana saa hizi ukiangalia kuna changamoto kubwa sana ya kansa za vizazi.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Amos Arumani Kiando, ni mtaalamu wa afya wa virutubisho lishe ndani ya kampuni ya BF Suma. Napenda kuelezea kuhusiana na mfumo wa kinga ya mwili. Katika upande wa kinga ya mwili, takwimu zinaonyesha watu zaidi ya milioni 960 wanakufa kwa sababu tu ya magonjwa ya kansa, lakini vifo vinavyotokana na maambukizi ni zaidi ya watu milioni 250, na yote haya ni kwa sababu tu watu wengi kinga ya wao ya mwili iko chini. Sasa tunayo bidhaa nzuri sana ndani ya BF Suma ambayo inaenda kutatua changamoto ya kwenda kukukinga dhidi ya magonjwa ya kansa, inaenda kukukinga dhidi ya vimbe mbalimbali ndani ya mwili, inaenda kuongeza CD4 na kufanya uzalishwaji wa seli mpya ndani ya mwili, na hivyo kwenda kupambana dhidi ya magonjwa ya kisukari, presha, magonjwa ya figo, ini na changamoto zingine mbalimbali. Lakini pia bidhaa hii ambayo tuko nayo moja ambayo inaitwa Pure and Broken ni bidhaa ambayo imetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu sana na imeweza kutengenezwa na mbegu za uyoga mwekundu. Uwezo wake wa kutibu magonjwa sugu ni mkubwa sana na imeleta shuhuda nyingi sana kwa watu ambao wameweza kuitumia. Ni bidhaa ambayo pia inaenda kuondoa uvimbe wowote ndani ya mwili bila kufanyiwa upasuaji. Cha msingi unachopaswa kujua ni changamoto yako, namna gani unaweza kuwasiliana nasi uweze kupata ushauri kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto inayokusumbua. Umekuwa ukiteseka na kisukari, una uvimbe, umekuwa ukisumbuliwa na presha kwa muda mrefu, basi ndani ya siku 90 hadi 180 bidhaa zetu ndani ya kampuni ya BF Suma zitakutendea maajabu hujawahi kuona.
Kwa majina naitwa Timotheo Mwasumbi, ni mshauri wa afya katika kampuni ya BF Suma, nahusika na mfumo wa nguvu za kiume kwa wanaume, ambapo nguvu za kiume tunazungumzia ni tatizo ambalo linamkumba mwanaume yoyote yule, aidha mtu ambaye anakuwa na shida ya tezi dume, mtu ambaye anakuwa na shida ya kisukari, inaweza kampelekea hiyo changamoto ya nguvu za kiume.
Ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kutatua changamoto za namna kama hiyo, kama vile watu wanapata maumivu kwenye mgongo, lakini pia kwenye kiuno, kwenye miguu kuwaka moto na vitu vingine. Tuna bidhaa nzuri sana ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kutatua changamoto kama hizo ambazo zinawasaidia watu wazima pamoja na watoto. Lakini pia tunazo bidhaa kwa ajili ya watoto ambao tunajua kabisa watoto wana changamoto hasa hasa katika swala zima la ukuaji, lakini pia katika brain development au ukuaji wa akili. Sasa na kitu kingine ambacho tunapata ni kwa watoto ni matege. Tunazo bidhaa nzuri ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kutatua changamoto kama hizo.
Majina yangu ninaitwa Happiness Liza. Mimi ni mwanachama active kabisa wa kampuni ya BF Suma, na katika kampuni yetu ukiachilia mbali huduma ya tiba inayotolewa, pia kuna fursa ya kuweza kujitengenezea kipato, na mtu yeyote anaweza akafanya hiyo kazi tena kwa muda wake wa ziada na akapata kipato endelevu. Kipato kinachopatikana katika kampuni yetu kiko tofauti kabisa na vipato vingine. Unaweza ukatengeneza kipato ukiwa nyumbani, unaweza ukatengeneza kipato.
Ukiwa njiani unaweza ukatengeneza kipato popote na kwa mtu yeyote yule, ila tu kikubwa ni utumie vizuri simu yako ya kiganjani au kuongea na mtu ana kwa ana. Kimetusaidia sana kipato hiki kufanya mambo makubwa na hasa kutimiza ndoto zetu, sio ndoto tu na malengo madogo madogo ambayo tunayo. Ni kampuni ambayo imeletwa kuja kumsaidia Mwafrika au Mtanzania wa kawaida na ambaye hana uwezo kabisa, na yule mwenye kipato kikubwa pia anaweza akafanya. Na wamefanya watu wa namna zote, wa kada mbalimbali, wanasiasa, wachumi, madaktari, wote wana haki sawa ya kuweza kutengeneza kipato na kampuni hii ya BF Suma. Kwa hiyo tunawaalika watu wote walioko hapa Mbeya, wanawake kwa wanaume, vijana na watu wazima, wakaribie ili waweze kujitengenezea kipato kupitia kampuni hii ya BF Suma katika tasnia ya afya. Na tunatibu magonjwa yote kwa kutumia bidhaa ambazo ni virutubisho lishe.
Hello Tanzania, kwa majina naitwa Castro Janda. Ni mtaalamu wa tiba lishe. Leo nataka nizungumzie kahawa zenye kutoa sumu mwilini. Inakupa nguvu masaa yote, yaani inafanya mwili uchangamke, inafanya mwili uhimili mabadiliko ya hali ya hewa, ikiwa kama hali ya mawingu, ya joto na kadhalika.
Kwa majina naitwa Dr. Sementi. Ni mtaalamu wa changamoto ya saratani ya tezi dume. Watu wengi wanajua saratani ya tezi dume ni ugonjwa, lakini saratani ya tezi dume sio ugonjwa, bali ni kiungo ambacho kinaenda kubalansi mkojo katika mfumo wa uzazi wa mwanaume. Hivyo watu wengi sana wanateseka sana kwenye kufanya matibabu, lakini kwa upande wetu kampuni yetu ina uwezo wa kutibu changamoto hiyo ya tezi dume bila upasuaji na ukapona kabisa. Asante.